Kila siku hizo riba zitakushinda, kwa sababu unaweza kukuta mtu unakopeshwa labda 15,000, riba 5,000, hiyo hela ni nyingi.
Yeah.
Alafu ndani ya muda mfupi unakuta labda mtu unakopeshwa 100,000, ndani ya mwezi unaambiwa labda urejeshe 120,000, 30,000. Hiyo hela ni nyingi kwa mfanyabiashara, 30,000 kwa mwezi kama riba ni nyingi sana. Imagine umekopa 1,000,000, alafu kwenye kila laki kuwe na 20,000, ni shilingi ngapi?
Kwa hiyo 80 ndo inakuwa ya kwako.
Kwa hiyo ni hela nyingi. Ni hela nyingi sana. Kama mfanyabiashara ni muhimu kuangalia unapoenda kukopa riba zikoje, na je, biashara yako ina uwezo huo wa kuingiza hicho kiasi?
Eh. Okay.
Tukienda kukopa huko uangalie riba. Maana unaweza ukachukua ukakuta ndo kama riba 20,000, umechukua laki, kwa hiyo pale unaitenga kabisa 20, unabakia na 80.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto pia katika upande wa riba, hasa kwenye hii mikopo hii ambao ipo imezagazaga sasa hivi.
Sawa, kama nilivyokuambia nimetoka kuzungumza na wajasiriamali, wao wametupitisha kuhusiana na mada yetu ya leo, mikopo pamoja na madeni. Wamezungumza kile ambacho wao wanakifahamu, lakini mzungumzaji ambaye anaweza kutupitisha uzuri kabisa katika ni jinsi gani ambavyo tunaweza kutoka katika haya madeni, as I said, ni mkufunzi ambaye ameidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania, yani BOT, Bank of Tanzania.
Mm. Mm.
Nipo naye hapa, atajitambulisha yeye kwa majina yake.
Okay, jina langu kwa wasionifahamu naitwa Festo Amos, ni mkufunzi wa elimu ya fedha aliyeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania. Lakini pia ni mwandishi wa vitabu vya masuala ya uchumi na fedha, na moja kitabu ambacho nimeandika nafikiri kinagusa mada yetu zaidi, kinaitwa Mikopo na Madeni. Exactly, kinazungumzia namna kutoka kwenye utumwa wa mikopo na madeni mabaya na kumsaidia mtu kujua namna gani anaweza akatumia mikopo kama daraja la kumvusha ngazi nyingine ya kiuchumi kwenda kutimiza ndoto zake na kufikia uhuru wa kifedha.
Asante, hiyo nzuri sana, nimeipenda by the way. Hebu niambie, sisi hapa tulizungumza kuhusiana na mikopo tukasema ni kipato, ni fedha ambayo unaweza kuichukua kwa sababu ya dharura fulani. Hapo ndio tulikuwa tumestick sana, sio eh?
Okay.
Ehe, lakini hebu tuambie kwa kiutaalamu zaidi, nini maana mikopo?
Asante sana. Mikopo kitaalam kabisa tunasema ni fedha inayochukuliwa kwenye taasisi au kwa mtu binafsi. Unaichukua kwa mtu au kwenye taasisi, then unakuja kuitumia kwa matumizi binafsi ya kwako. Sasa utaitumiaje ni mipango binafsi ambayo unakuwa nayo we mwenyewe. Watu ambao wanachukua mikopo na kuitumia kwa ajili ya matumizi ya kawaida ndio wale ambao wanahangaika na baadaye wanajuta kwa nini waliingia kwenye mikopo husika. Wale wanaotumia mikopo kujenga uchumi, kutengeneza biashara, kuimarisha mtaji na kuongeza kipato ndio ambao wananufaika zaidi. Maana yake hapo tumepata makundi mawili, watu ambao wananufaika na watu ambao wanahangaika. Unajua hakuna kitu kibaya, unafurahia leo halafu kesho unalia. Ni afadhali ukastruggle leo halafu kesho kukawa na furaha. Ukimaliza vizuri inanoga zaidi.
Okay, kwa maana hiyo nataka kuniambia mkopo ni fedha tu.
No, tumezungumzia actually kwanza hata fedha yenyewe.
Kwa sababu why nimekuuliza mkopo ni fedha tu, kwa sababu tunasikia sasa hivi kuna mikopo ya simu, tunakopesha simu, kuna mikopo ya magari, kuna mikopo ya viwanja.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kuna mtu ukimwambia mkopo ni fedha tu kidogo itakuwa imeweka ukakasi kwake.
Okay.
Hiyo imekaaje?
Hapo ni dimension. Kuna dimensions nyingi zinazohusiana na masuala ya mikopo. Kuna mkopo katika mlengo wa fedha, unachukua fedha kwa ajili ya matumizi ya kwako kwa makubaliano ya kurudisha. Lakini kuna mkopo ambao unakuwa ni makubaliano ambao hayajahusiana na chochote kitu ambacho mmepeana. Hata we nikikwambia kwamba nitakurudishia au nitakupatia fedha kiasi fulani baada ya muda fulani, hata kama ni zawadi, as long as ni promise. Hiyo promise nayo ni deni pia. Inawezekana umekopa katika mfumo wa kuahidi. Lakini pia kuna wengine wanaenda kuchukua huduma kwenye ofisi za watu. Wanachukua bidhaa bila kulipia. Huo pia bado ni mkopo ambao mtu umempatia bidhaa lakini haujatoa pesa. Bado hiyo inakuguide uweze kurudisha hiyo pesa. Kwa katika mazingira namna hiyo tunaweza tukasema hivi kwamba mkopo wowote ni pale unapotumia huduma au bidhaa ya mtu fulani bila kuilipia kwa makubaliano kwamba utakuja kuilipia utakapojipanga ukiwa tayari.
Hiyo imenyooka, si ndio? Au una swali lolote kuhusiana na hapo kwenye mada ya mkopo, nini maana ya mkopo?
Mpaka hapo hapana. Hapo nimemuelewa maswali.
Imenyooka hiyo eh?
Yes.
Kwa hiyo si tulipuyanga kidogo.
Tupo mule mule.
Au tupo mule mule?
Tunasema kila mtu yuko sahihi, lakini inategemea wewe ulitaka awe sahihi kwa namna gani.
Kutokana na jibu lako. Okay, pia tukazungumza ni jinsi gani ambavyo hawa watu wanaenda kuchukua hii mikopo. Nini ambacho kinawasababisha sana sana mtu akaenda kuchukua mkopo?
Okay.
Kwa upande wako na uzoefu wako, watu sana sana umepokea kesi za watu wakichukua mikopo kwa sababu zipi hasa?
Okay. Kuna sababu nyingi. Sababu namba moja tuiweke kwenye ule msingi ambao ni chanya. Sababu ya kwanza ni ya kibiashara. Watu wanachukua mikopo kwa ajili ya kukuza biashara zao, na hapa tuwasaidie wajasiriamali na wafanyabiashara kwamba muda sahihi wa kuchukua mkopo kwenye biashara ni pale biashara inapokuwa inaendelea vizuri, lakini changamoto yako ni mtaji, mahitaji ya wateja ni makubwa, wanahitaji huduma zaidi, lakini uwezo wa wewe kusupply ni mdogo, manake demand ni kubwa afu supply ni ndogo. Unaruhusiwa kuongezea nguvu nyingine. Kitaalamu hapo tunasema umetumia kanuni ya OPM, other people's money. Unatumia fedha ya watu wengine kuongezea nguvu ili kumeet mahitaji ya wateja wako, ili uongeze kipato kupitia mauzo utakao unayafanya. Tunaelewana hapo? Na kitu kingine ambacho ni muhimu watu kukifahamu ni kwamba kuna vigezo. Kigezo cha kukopa, hautakiwi ukope fedha inayozidi mtaji wako, kwa sababu biashara zina ups and downs, zina changamoto za kupanda na kushuka, na vitu vingine vinakuwa ni kama dharura, kama mlivyosema. Inaweza ikapatikana dharura ya kupata hasara, mabadiliko ya kiuchumi, hali ya hewa na vitu kama hivyo. Sasa vitu kama hivyo huwa vina, ili uweze kuwa safe, bora uchukue mkopo ambao ni nusu ya mtaji wako, au uchukue mkopo ambao unaendana na mtaji wako, usizidi. Ukizidi ni hatari, kwa sababu siku mtaji au biashara ile ikikugeuka au ikayumba kidogo tu, tatizo linaanza kutokea kwamba unakuwa huwezi kulipa ule mkopo. Ziko sababu nyingi. Sasa sababu ya kwanza ndo hiyo ya kibiashara. Sababu nyingine ndo dharura kama mlivyosema. Mtu amekutwa na changamoto, amefiwa, ameumwa, ameuguliwa, anaingia kwenye kukopa. Sababu nyingine ni luxury. Kuna watu wanakopa kwa ajili ya kuenjoy maisha, akale bata. Anasema hatukuzaliwa duniani kuteseka. Na anasema bora ni enjoy, si ndio? Maisha yenyewe mafupi. Ehe, anafanya namna hiyo. Lakini kuna wengine kama tunasema charity. Kuna watu wanakopa kwa ajili ya kwenda kusaidia ndugu, jamaa, marafiki, lakini pia kwa ajili ya kwenda kuchangia na wamama hapa tunakimbizana kwenye vikoba kule. Wanakopa kwa ajili ya kwenda kutunzana kwenye shughuli. Ni jambo ambalo pia huwa linatokea kwenye mikopo. Lakini kuna changamoto ya basic needs. Kuna wengine kipato kiukweli, ndio maana tukasema kwamba tuna topic ya how to move from debts to financial freedom, namna ya kutoka kwenye mikopo mibaya na kufikia kwenye uhuru wa kifedha. Sasa hapa kuna wengine kikawaida kabisa uchumi wao, fedha yao na kipato chao hakitoshelezi mahitaji. Ili aishe natakiwa akope. Na hawa kwenye financial freedom journey tunasema wako hatua ambao ni sifuri. Yaani bado kabisa hawajaanza mwendo kuelekea kwenye uhuru wa kifedha. Kwa nini? Kwa sababu hawawezi kuishi bila kukopa, wanakopa kwa sababu ya basic needs. Lakini sababu nyingine inayopelekea watu kukopa ni kutokana na kuna ile kwamba unataka kulinda heshima yako. Aidha unanunua gari, unajenga nyumba kwa pesa ya mkopo, au unasomesha watoto kwenye shule ambayo ni ya viwango, naelewa VIP schools. Sasa hii nayo imekuwa ni changamoto hasa kwa wamama ambao moja, wale ambao bahati mbaya wamefiwa na waume zao, wanafanya kama alivyotoa mfano dada hapo, wanakopa kwa ajili ya kusomesha watoto wao kwenye shule ambazo ni za gharama. Lakini wengine ni wale ambao wanakuwa wameolewa, nisikize hapa kwa makini, nina mifano mimi mingi. Wameolewa alafu mwanaume anatoa huduma zote kwenye familia, ila sasa wao wanabeba mzigo wa kule nyumbani kwao. Sasa wamama wanatakiwa wawe makini, kwa sababu kuna wengine wanafanya hivyo bila hata kuwajulisha waume zao. Wanakopa kwa siri, wanasomesha wadogo zao wa nyumbani kwao kule, alafu baadaye maji yakifika hapa ndo wanaanza kuhangaika kukimbizana. Kwa hizi ni moja ya sababu zinazopelekea watu wengi kuingia kwenye jambo linaloitwa mikopo.
Hebu tupitishe kidogo hapa pia tukaangalia athari zinazotokana na hii mikopo. Moja kati ya athari ni madeni, si ndio?
Okay.
Hebu niambie kwa nini sasa tunafika mpaka mtu anakuwa na deni kabisa? Sababu hapo huwa zipi? Kwa sababu tumeona sababu ya kuchukua mikopo, tushachukua tayari, lakini mwisho wa siku tunaangukia katika madeni.
Sawa, sababu namba moja ya kuwa na madeni ni kwanza unakopa bila kuzalisha, unakopa kwa ajili ya kutumia. Hii inapelekea moja kwa moja unaingia kwenye deni. La pili au sababu ya pili ni kushindwa kuwa mwaminifu. Unajua sio wote ambao hawalipi madeni kwamba hawana uwezo. Wengine ni makusudi tu, wanasema liwalo na liwe. Yaani vyovyote vile. Wengine wanasema kama mbwai na iwe mbwai. Wengine wanatumia neno wengine wanatumia maneno magumu kama ubaya ubwela kwamba fresh tu.
Kwamba mimi sikulipi.
Kwamba wengine wanasema I don't want peace, I want problems.
I want problems.
Kwa hiyo wengine wanaamua tu ili mradi tu liwalo na liwe, hawalipi makusudi. Wengine unakuta wengine ni changamoto tu ya wamerithi.
Okay.
Unajua tabia nyingine za kurithi, eh? Kuna watoto kutokana na mazingira ya malezi yao nyumbani, waliona baba mama wanakimbizana na mikopo hivyo hivyo, wanachukua kwamba okay, this is normal life, haya ni maisha ya kawaida, wanarithi vitu kama hivyo. Nafikiri mtakuwa mmeshuhudia hivyo vitu kwamba baba mama walikuwa wana changamoto ya mikopo mikopo, madeni madeni, na watoto wao wako vile vile.
Hata kuna ule msemo anasema nchi yenyewe inadaiwa, mimi nani?
Asante.
Nchi yenyewe inakopa. Kwa nini mimi nisikope bwana?
Ya, kwa hiyo ni changamoto ambayo, lakini pia kitu kingine kinachopelekea watu kushindwa kurudisha au kubaki na madeni ni kukopa kipato, mkopo mkubwa kuliko kipato chao. Kama mshahara wako ni 300,000, 400,000, 500,000, hautakiwi ukope zaidi ya kile kipato chako, kwa sababu hii pesa ambayo inazidi kipato chako utaitoa wapi ili uweze kulipa? Moja kwa moja majibu yanakuwa ni magumu. Yaani unajiuliza maswali ambayo ni magumu usioweza kuyatolea majibu kwenye maisha yako, kitu ambacho tunajikosea. Na uzuri wa maisha ni kwamba tumepewa uchaguzi wa kujiuliza maswali. Kwa nini tusijiulize maswali rahisi ili tuyajibu bila kuhangaika? Tunajiuliza maswali magumu ambayo hata tukishindwa kuyajibu hayatuongezei chochote, badala yake yanatushushia heshima yetu. Sasa labda tusaidiane, tuambiane kwamba madhara gani yanatokea pindi mtu anapokuwa ni mtu wa mikopo mikopo, madeni madeni mabaya haya ambayo hayazalishi. Moja, anapoteza heshima yake kwenye jamii. Mbili, anakuwa ni mtu asiye na ujasiri. Huwezi kuwa na confidence kwenda mtaani wakati unajua mtaani unadaiwa kila kona. Jambo la tatu, huwa inapelekea kuuziwa vitu vya ndani. Kuna wamama, wababa huko wanakimbizana nyumbani, wanauziwa vitu vya ndani, furnitures na vitu kama hivyo, TV, kausha damu hiyo.
Kausha damu hiyo.
Umeona, hapo ndo tunazungumzia kwamba aina za wakopeshaji. Lakini pia madhara mengine ni kwamba yanasababisha matatizo ya afya ya uzazi kwa wanawake na wanaume. Sijui mnaelewa?
Hebu umeelewa hiyo?
Ni kweli.
Hebu niambie umeelewa vipi?
Kwa mfano kama sisi wanawake, ukiwa na stress, madeni yanaleta stress jamani.
Unabadilisha.
Yaani asikudanganye mtu. Ukiwa na madeni hasa unadaiwa huku, mara sijui kausha damu, mara sijui kuna kikoba, mara sijui kuna shoga yako alikukopesha. Kwanza unapata stress kwa sababu unahangaika unatoa wapi tena hela za kuwalipa watu. Zile stress zinabadilisha hata mfumo wako wa mwili unavyofanya kazi. Unaanza kupata hormone imbalance. Stress zinasababisha, kuna wengine mtu akiwa na stress anakula sana, uzito utaongezeka. Yaani hivyo vyote vinaenda kuharibu uzazi, kila kitu.
Baba akakushika usiku niache, kumbe una stress.
Ni stress zote hizo.
Na wanaume nao hawajaachwa nyuma. Wanaume wanashindwa kufanya mambo yao ya msingi huko ndani huko.
Kabisa.
Yeah.
Hawafanyi majukumu ya nyumbani.
Kwa sababu ya madeni, stress.
Madeni yanasababisha mwanaume anashindwa kufanya majukumu ya kiwanaume kwenye familia.
Oh, nimerogwa kumbe.
Madeni hayo. Sasa kwa mfano ukipigiwa simu, nafikiri nguvu hizo unazitoa wapi? Nguvu za kufanya majukumu yako haziwezi kupatikana. Kwa maana yake wanaume wanatakiwa wawe makini juu ya hili swala.
Okay.
Najua madeni nayo, chochote ambacho hakikusaidii kupiga hatua kinakurudisha nyuma.
Okay.
Tukubaliane.
Yeah.
Kama deni halitakusaidia kuinuka kiuchumi, litakushusha chini. Kwa hiyo tuwe makini, tuchague upande salama.
Sawa sawa.
Ni afadhali kutokopa kuliko kukopa karudi nyuma.
Okay.
It's better.
Kabisa.
Ni afadhali usikope ukabaki na kile kilicho chako ambacho una amani nacho, you are comfortable, hakikurudishe nyuma, hakikupe stress. Uendelee kuganga hatua zako taratibu taratibu. The problem comes where? Tatizo inakuja wapi? Watu wengi wanataka kufanikiwa haraka. Wanataka kutoboa, wanataka kuvuka. Unajua wanasema mstari kati ya umaskini na utajiri ni mdogo sana. Ila sasa udogo ule hauwafevi maskini, unawafeva matajiri. Ni rahisi tajiri kuwa maskini, lakini ni vigumu tajiri maskini kuwa tajiri.
Najua utakuwa na takwimu, baadhi tu ya takwimu ndogo ndogo.
Ndio.
Tumezungumzia hapa wanawake wanakuwa affected na wanaume pia wanakuwa affected mpaka kupelekea kushindwa kufanya majukumu ya kifamilia yale ambayo yanatakiwa kufanyika. Hebu niambie kwa Utafiti wako wa hapa na pale umegundua kina nani wanakopa sana?
Nimekuwa nikihudhuria semina nyingi za wanawake katika kuelimisha hapa na pale around Tanzania. Nimebaini wanawake wengi wana changamoto ya madeni na wengine wanaoongoza pia kujiua kwa sababu ya madeni ni wanawake.
Do.
Wanaongoza. Ndio maana kwenye kitabu hiki cha mikopo na madeni nimeeleza kwamba yako makosa ambayo ni marufuku kuyafanya hata kama umezidiwa na madeni kiasi gani. Moja ya kosa ambayo limeorodheshwa namba 7, yako 7. Hilo linasema ni marufuku kujiua kwa sababu kukopa au kudaiwa sio mwisho wa maisha.
Sasa hebu niambie, mimi nataka nimshawishi huyo mfanyabiashara mjasiriamali ili aweze kukopa. Ni vitu gani ambavyo anatakiwa kuvizingatia hasa kabla hajachukua ule mkopo wake?
Wow. Jambo la kwanza, kabla ya kukopa mkopo wowote, uwe tayari sababu za kukopa ziwe nyingi kuliko sababu za kutokopa. Kwamba ukipanga mzani wako ukapima sababu za kutokopa na sababu za kukopa ziwe nyingi, kwamba nikikopa faida nitakazopata, nitapandisha biashara yangu, nitakuza mtaji wangu, nitapata faida kubwa, nitaongeza kipato, nitapata maokoto ya kutosha. Umeona? Maana yake umekuwa na sababu nyingi za kutosha. Na sababu za kutokopa kwamba okay, labda mimi kwa sasa hivi biashara yangu haihitaji ongezeko lolote. Kwa nini nakwambia hilo jambo? Ni kwamba nisikize hapa kwa makini, wajasiriamali watuelewe. Iko hivi, kuna wajasiriamali ambao wanakuwa na uhitaji wa mkopo, halafu biashara yao inahitaji labda ongezeko la 500,000 tu ili biashara iweze kwenda vizuri. Kwa mfano labda anatengeneza keki au anauza viatu, anataka kuongezea kwenye ule mtaji wake, anataka kuongezea tu 500,000 peke yake. Alafu anaenda kuchukua milioni 2, anachukua 500,000 anaingiza kwenye biashara, alafu ile milioni 1.5 anaingiza kwenye mambo mengine ya kula bata na kula maisha. Kwenye mzunguko wa kipato 500,000 haiwezi kuzalisha milioni 1.5. Maana utatakiwa hii 500,000 uipambanie iweze kuzalisha milioni 2 yote itakayorudi kwenye nini? Kwenye kulipa ule mkopo. Halafu izalishe. Sikiliza kwanza, hapa kuna kitu cha msingi hapo tunatakiwa tukijue ni kwamba hivi unatakiwa kwanza ile 500,000 au ile pesa uliyoichukua na kuiweka kwenye biashara iwe na uwezo kwanza. Ukishaiweka kwenye biashara imekufa. Yes.
Kivipi?
Imekufa kwa sababu ule ni mtaji.
Okay.
Mtaji kuweka kwenye biashara ni kama mbegu ambayo umeizika kuzimu. Hauna access nayo tena.
Okay.
Maana yake kuipata kwako ni pale itakapokuwa imekuwa ikaja kuanza kukuzalishia faida. Maana yake nini? Kwenye mchakato uwe na uhakika kwamba utaweza kuitengenezea cash flow izalishwe, alafu ilete kwanza faida ambayo inaendana na mtaji. Ndio maanake kama umewekeza milioni 2, uwe na uhakika itazalisha milioni 4. Ili milioni 2 ibakie kwenye uzalishaji, milioni 2 irudi kwenye kulipa. Baada ya hapo uwe na uhakika kwamba itaweza kuendelea kuzalisha ile riba ya juu itokanayo na makubaliano ya mkopo husika, kwenda kulipa kwenye riba kwa yule aliyekukopesha. Then uwe na uhakika itaweza kuzalisha kitu kingine kitakachobaki kwako kama faida. Ndio maana nasema hivi, ukijichanganya unaweza ukajikuta maisha yako yote unahangaika ukiwafanyia kazi wengine, ukijua unajifanyia kazi, kumbe unahangaika kwa sababu ya mikopo. Mikopo, ukikopa mkopo wa mwaka mzima, mwaka wote utakuwa unafanya kazi, unamfanyia kazi yule ambaye alikukopesha.